Okay, welcome again to Reality with Joe. And today it's a wonderful day. Tuko na guest leo na ni siku njema, and we glorify God because he has given us this day. Na kama vile tumepata hii neema, najua kuna watu wengi ambao pia hawajafanikiwa kuona hii mchana. Kuna wenye pia wamefanikiwa kupata neema, lakini wengine wako hospitalini. Na sio kwamba wao ni wabaya kuliko sisi ambao tuko hapa tumepata hii neema. Kukuwa na afya sio kawaida. It's not something that is normal for us human being. But by the grace of God tunapata hii neema. Kwa hiyo today tuko na guest kwa podcast. So before tuendelee na our topic of the day, ningependa kwanza atuongoze kwa maombi, alafu sasa arudi introduce, aseme ni nani na ametokea wapi na anafanya nini. Karibu wewe tuongoze kwa maombi.
Okay, let's pray.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa, tunakuheshimisha mfalme wetu kwa ajili ya wakati huu. Mungu wa rehema, tunajua imegharimu mkono wako kufika hapa. And so Lord, we worship and exalt your holy name. Asante Bwana, palipo wawili watatu uko miongoni mwetu na makusudi ya siku ya leo yatatimia. I know neno lako Bwana kwa wengine halieleweki, lakini wewe kama unayetushauri, wewe kama mshauri mwema, utatuwezesha kuelewa neno lako, na yule ambaye amepotea, yule ambaye amedanganyika, yule ambaye amepotoshwa, Bwana ataujua ukweli na ukweli utamweka huru. Baba, siku ya leo tuna expect kuona ukifungua macho yaliyofungika, masikio yaliyofungwa. Tuna expect siku ya leo unaponya aliye mgonjwa. Tuna expect siku ya leo Bwana kuona tabasamu kwa mtu ambaye alikuwa amekasirikia Mungu, kwa mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, alikuwa amefika mwisho. Lord Jesus, thank you. Tunapoongea neno lako, we know the great teacher, wewe mwalimu mkuu ndio utakuwa unaongea kupitia sisi na utatukuka katika show hii ya ajabu. Makusudi yako yatatendeka. Thank you Father, thank you Lord, in Jesus name we pray.
Amina.
Amen, amen.
Oh, welcome again, na ni siku njema kupatana na mtumishi wa Mungu na kushare the word of God.
Yes.
Ni kitu ambacho Yesu Kristo alituachia sisi kama wafuasi, kama wale ambao wametutuma. Akasema kwamba nendeni ulimwengu kote mkalihubiri Injili, mkaambie watu kweli, mkaambie watu Kristo ni nani na alikuja kufanya nini. So today first, na kuwelcome brother yangu kwa sababu kupatana na wewe siku ya leo ni for the first time tulipatana, ilikuwa tunajuana, tumejuana tu kidogo kupitia neema ya Mungu akatuwezesha kupatana na leo tuko hapa.
Yes, sir. Yeah. Yes. True.
Kwanza ningependa introduce yourself, tuambie wewe ni nani na katika hii kingdom ya Christ wewe ni nani kwa kingdom ya Christ, ndio watu wakujue, kwa sababu uko na social media handles, ndio watu wajue wewe ni nani.
Amen. True, true.
Yeah.
Okay, asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Jina naitwa Kererembe.
Mm-hmm.
Wengine anasema with the lighter.
Yeah.
Tukiendelea anasema shining light so brighter, slogan yangu shining light so brighter, by the blood and pure and white, ordained to preach and shed light.
Mm. Yeah.
Lakini kwa ufupi jina ni Kererembe. Napenda Jesus as my Lord and Savior.
Yeah.
Nimeokoka and anasema identity yangu ya kwanza naweza sema I am a son of God.
Mm-hmm. Yes.
Maandiko yanasema ukishamkubali Yesu unafanyika mwana.
Yeah.
Alinipa uwezo wa kufanyika mwana, na katika kufanyika mwana na tunashukuru Mungu katika wito ambao amenipa.
Yes. Yes.
Sana sana najipata nafanya evangelism. Ka hiyo ni wito, najipata injili, nina huo moyo wa guys coming to the knowledge of Jesus Christ, just knowing Jesus as Lord and Savior, because we were once lost and
Yeah. Now we are found.
we are found. We were in darkness and now Christ has come. And so I would say I'm a believer of Jesus Christ, a son of God, and a devoted proclaimer of the word to the lost world.
Yeah.
Yep.
Asante sana.
Yep.
So leo mimi kwangu Kwa wale ambao hawanijui, mimi ndio host wa hii show na majina yangu naitwa Job, lakini nimeifupisha nikaiweka naitwa Joe.
Joe.
Joe. Ukisema Joe useme Job, ama pia unaweza niita Ayubu.
Ayubu.
Ayubu ni kwa Kiswahili, kwa Kizungu ni Job, but kwa Kiswahili ni Ayubu.
Amen. Job. Ayubu.
Na nafurahia kupatana na wewe na kukuhost kwa hii show leo. Kuna a lot imekuwa ikihappen kwa our society and hii topic yetu leo ningependa tuzungumzie about Christianity. What is happening around the Christianity life. Watu wanauchukulia aje Ukristo na watu wanaishi aje ndani ya Ukristo, kwa sababu kumekuwa na a lot of confusion ndani ya Ukristo.
True.
Sisi wote tumeitwa katika hii kingdom ya Christ, na katika hii kingdom kila mtu amekaribishwa.
Yeah, kila mtu amekaribishwa.
Haswa tukiongelea wale watu ambao wanasema wao ni Wakristo, kumekuwa na changamoto ndani ya Ukristo, na ndio unaona kumekuwa na a lot of kukejeli watu ambao wameokoka. Na sio kwamba kila mtu ambaye ameokoka ni mbaya ama anafanya vitu ambazo, lakini kuna wale watu wanautumia Ukristo kujinufaisha, kufanya mambo yao vile wanataka.
True, true.
Kwa hiyo leo ningependa wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umeitwa na Mungu uelezee watu Ukristo ni nini, na watu wajue pia katika Ukristo kwamba kuna utofauti ya kuwa Mkristo na kukuwa mtu ambaye ni mtakatifu.
True. Yes. Yeah.
Maana Biblia inasema ya kwamba watakatifu ndio watakaourithi ufalme wa mbinguni.
Watakatifu ya.
Ndio pia watu waweze kuelewa kwamba ukijiita wewe ni Mkristo, kuna rules na kuna gharama utakaoilipia ndani ya Ukristo.
Kuna true.
Ndio wale ambao wako ndani ya huu Ukristo waelewe zaidi, waweze kujua Ukristo ni nini. Ndio at least, kwa sababu ukifunuliwa na Mungu na wewe pia unafunulia watu.
Ni ukweli.
Ningependa leo tufafanulie zaidi.
Okay, nashukuru.
Yeah.
I really love the first question.
Yeah.
And naweza sema kama Mkristo nitakuwa katika nafasi nzuri ya kujibu swali hilo, because mtu akishafanyika Mkristo anafanyika shahidi wa Yesu Kristo.
Yeah.
Maana watu wengi wanataka kuwa wale tu waliobadilishwa, lakini I think the first thing ni kuwa shahidi wa Yesu Kristo. And I would say jina Christian liko kwa Biblia. Ni vizuri kwenda mahali limetajwa mara ya kwanza.
Mm-hmm.
Alikuwa anatafuta maandiko ya Acts chapter 11.
Yeah.
Acts chapter 11, mahali Barnabas wamehubiri sana, I believe ni upande wa Antioch pale. Alafu amemwendea kijana Sauli ama aliyeitwa Paulo. Alafu amepiga injili. I believe it's verse 25.
Mm-hmm.
Na anayetusikiza siku ya leo atapata kujua the word Christian imetajwa wapi kwa mara ya kwanza, ndiposa tujue kwa nini walitajwa na walikuwa na mwenendo unaenda namna gani.
Yeah. Acts 11, chapter 20, chapter 11 verse 25.
Verse 25. Yes.
Yeah.
And so nitasoma ama utanisaidia kusoma?
Okay, verse 25 inasema, as Peter was coming in, Cornelius met.
Yeah, 11:25. 11:25.
Acts, ama?
11.
Oh, hey, 11, 11, 25. Yeah. Sorry for that.
Thank you, thank you.
Aya, 25 inasema, then Barnabas departed from Tarsus to seek Saul. Hiyo ni verse 25.
Verse 25.
Yeah.
Unaweza ukasoma 26.
26 inasema, and when he had found him, he brought him to Antioch. So it was that for a whole year they assembled with the church and taught a great many people. And the disciples were first called Christians in Antioch.
Yeah, and when they had found him, alipompata Sauli, maandiko anasema he brought him to Antioch.
Yeah. Yeah. Yeah.
Barnabas amepata kazi nyingi pale Antioch, alafu ameona kazi ni nyingi, akamwendea ndugu ambaye anaweza msaidia katika jukumu hili, maana injili sasa ilikuwa inasambaa kwa mitaa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So it was that for a whole year they assembled with the church and taught a great many people. Wakawa wanapatana mwaka mzima, wanapewa mafundisho.
Na naamini ni mafundisho kumuhusu Kristo Yesu. Wakawa wanapatana, wanapewa mafundisho, wanaelimishwa. Na katika hii kuelimishwa ilikuwa kitu inatendeka mahali sana hadi ilifika mahali wakaitwa Wakristo. The disciples were first called Christians in Antioch.
Christians, yeah.
So disciple, an imitator of a certain discipline, was called Christian.
Christian.
Na kama ameitwa Christian, which inamaanisha Christ-like, ni kumaanisha huyo ni anamuiga Kristo. Waliangaliwa mienendo, maongeo, mtazamo wao, hawa watu walikuwa wanatembea kama Kristo Yesu. So hawakuitwa, ni kama vile nakumbuka kamtaa tunasema Wakorino.
Yeah.
Ukivaa kilemba sana unaitwa Mokorino.
Mokorino.
Ukilea dread unaitwa Warasta.
Warasta.
Ukikaa na njia fulani kuna ile tu kubandikwa. This was a nickname from the outsiders. Hii hata si jina waliitwa na watu wa nini. Juu kuna mtazamo wa watu wa dunia vile wanatuona.
Yeah.
So hii ilikuwa mtazamo wa walimwengu vile walikuwa wanawatazama. Maandiko yanatuambia kwamba and the disciples were first called Christians in Antioch. So pale Antioch wakaona these disciples vile wanatembea kama watu wanaoiga, wanaiga mwelekeo wa Kristo Yesu.
Yeah. Mfano wa Christ. Yeah.
So katika swali la siku ya leo ni nzuri sana ambao are we really living like Christ?
Yes.
Ama kuna Ukristo, kuna watu ni Wakristo ama wanaishiaje?
Yeah.
So swali la siku ya leo, tunawekewa standard kwanza, maana Ukristo kwanza lazima kuwe na standard.
Yeah.
Standard, mwanzilishi, maandiko yanasema kwa Wahibrania 12:2, looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Tumtazame Kristo mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. So usikuje kuwa creative hapa, usikuje kuleta mambo vile unafikiria.
Imani yetu.
Wakati wa creativity umekwisha, maana Musa walikuwa anatembea vizuri kidogo anagonga mawe na hasira. Mtu mwingine anatembea vizuri kidogo amefanya vibaya. Mimi sitashinda nikingojea wanadamu leo ni wakamilifu, kesho si wakamilifu. Mungu akachoka, akaja na mwili duniani, Kristo Yesu, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Mimi ndimi nitadhihirisha righteousness, the true way of walking. Kwa kizungu tunasema the standard of perfection is Jesus Christ.
Jesus Christ.
So kama haumuigi mwanzilishi na mkamilishi wa imani, utakuwa unatudanganya. Na hapo si ndio maandiko inakuja inasema, utajuaje wahubiri wa uongo? Utajuaje mtu ambaye hatembei na njia ya kweli? I think matunda yanayotolewa ni watu wanaojiita wa Kristo lakini hawatembei kama Kristo.
Ya kweli. Kama Kristo.
Maana si kujiita tu, ni kuishi.
Lazima utembee, uishi.
Yeah, uishi kama mwanzilishi na mkamilishi wa imani.
Yeah.
Unajua kwa nini shetani, watu kuna hii jina inaitwa Antichrist. Antichrist anataka kuondoa Yesu kwa picha. Juu Yesu si kusema tu, Yesu si kuongea tu, Yesu anaonesha kwa matendo. Maandiko yanasema God demonstrated his love to us, not just said of his love.
Yes.
Romans chapter 5 verse 8. But God demonstrated his love to us while we were still sinners, Christ died for us.
Died for us.
So demonstration ni kumaanisha upendo unakaa namna gani? Mimi ndimi upendo. Kuishi na njia ambayo ni ya kweli, unafaa urelate aje na maadui? Kristo alirelate aje?
Mm-hmm.
So hauwezi kuja na mifano yako ati juu una matitle za mhubiri, uko na matitle za worshiper.
Yeah.
Kristo aliishije na maskini?
Yeah.
Kristo aliishije katika na wazazi?
Hata kidogo tu kwa wale wanafunzi wake wengi walikuwa wako na wengi hawakuwa wakamilifu kama vile walikuwa wanasumbua.
Yeah. Yeah, very true.
So chenye Christ alifanya, badala ya kuwafundisha tu, aliyaishi yale maisha ambayo ndio wao waanze kuiga, waone okay, as much tunamfuata hivi ndivyo tunafaa tukae, kwa sababu yeye hivi ndivyo anakaa.
Yeah. Hii ndio mienendo.
Kwa sababu alipokufa msalabani, kila mtu alirudi katika kazi yake, na wakasema wenyewe, mfalme wetu kama hivi ndiye anafanywa, hatutaweza sisi.
True. Hatuwezi.
Lakini alipowatokea tena ndio walielewa kumbe alikuwa anamaanisha nini, na walielewa kwamba kama ni kufuata Kristo lazima tuige mfano wake.
Yeah.
Lazima tuige mfano wake.
Yes.
In fact hata ukiongea hivyo nafurahi, tumeanza tutamguzia huyu jamaa kijana ambaye napenda sana, Peter.
Yeah.
Peter alikuwa anaishi, alikuwa very out, ni mtu ana stand out.
Yes.
Na nadhani hata ni vizuri aliachiwa kanisa. Kuna kitu Yesu aliona ndani yake.
Yeah.
Peter, unakumbuka wakati walikuwa anaoshwa miguu?
Yeah.
Kristo hakuambia kuhusu kuoshwa miguu. Aliwaosha miguu, na katika maandiko hayo I think it's John 13.
Yeah.
John chapter 13 anaosha miguu alafu anawaambia, mmeona vile nimefanya? Aliwaosha, akarudisha towel akamaliza. Alafu akawa amemtazama. Akawauliza, have you understood nimefanya nini? Akawaambia hivyo hivyo, you're supposed to serve one another.
One another.
So Jesus akitaka kufundisha kuhusu service, he doesn't just say it, he demonstrates it.
Yeah, demonstrate it.
Ni kumaanisha nikiona sasa niko na picha ya vile inafanywa. Peter wakati mmoja alimkana Yesu. So tutajuaje kama watu walikuwa wamekamilika?
Actually, that is my question next, because at least umetupea the answer of the question which we were asking about, where did Christianity come from?
Yeah. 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 Oh, I originate.
Originated from where? Watu kwa nini waliitwa Wakristo? Na tumeangalia tukaona kwamba Ukristo watu waliitwa kwa sababu wale waliowaita sio wale waliokuwa ndani, ni watu wa nje.
Yeah. True.
Waliangalia wakasema wenyewe hawa watu ni Wakristo. Kwa sababu gani? Wanaishi maisha yale ambayo ya Kristo, yanayoleta the true image of Christ.
Yanamuiga Kristo.
So kwa swali letu la pili, tunaangalia katika Peter.
Yeah.
Wakati Peter Yesu alikuwa anafundisha anasema, mwana wa nyinyi wa daughters of men and the sons of men, hamuwezi kunywa hichi kikombe ambacho mimi ninaenda kukinywa.
Hamwezi.
Ndio Peter akasema, Lord, mimi nitakufa na wewe, hata chochote utakachofanyiwa na mimi niko ready kufanya nini?
Niko ready.
Lakini the Christ Jesus akamwambia, wewe hata saizi vile tunaongea utaenda kunikana.
Utanikana.
So ningependa utufafanulie pale whereby Peter alimkana Christ, na before amkane, yani before ile jogoo iwike, wale waliokuwa wanamuuliza utufafanulie, kwa sababu ndiye amkane Christ ama ndio kitu ifanyike pale. Kulikuwa na three questions ambazo zilikuwa zina kuwa occupied pale between Peter na wale watumishi wa ufalme wenye walikuwa wanamuuliza uliza.
Very true. Yeah.
Sasa wewe juu unajua ni nini ilifanyika, ndio tujue huu mfano ambayo tunaambiwa tuige, tukue tuishi kama Mkristo ama tukue kama Christ.
Yeah. True.
Kwanza Peter mwenyewe ni nini ilifanyika?
Ah, very good.
Yes.
Swali nzuri sana.
Yeah.
Peter was very popular. Ingekuwa sinema, Peter alikuwa kwa kila episode.
Yes.
Yani you'd hear him asking questions, interacting with Jesus. Alikuwa na tabia nzuri sana ya kuinteract na Kristo Yesu. Lakini hata kama alikuwa na hiyo, kulikuwa na mahali alikuwa anaenda, alienda offside kidogo.
Yes.
Juu kusema haimaanishi ndio kutenda.
Kutenda.
Alihitaji akuwe consistent in your speech and your actions must go line in line.
Yeah.
Maana wengi watasema, si unakumbuka walisema tunampenda, ati tulihubiri kwa jina lako, tulifanya kwa jina lako, tukatoa mapepo, lakini matendo hakuna.
Tukatoa mapepo, matendo hakuna.
Na inanikumbusha Mathayo 26, Matthew chapter 26, somo ambalo ni nzuri sana pale.
26.
Tutaanzia pale, I believe somewhere 70,
Matthew 26.
26 pale ni refu pale, I think 70 hapo. Kuanzia pale 70 tutaona hiyo
Matthew 26, chapter 26.
yeah, verse 70.
Verse 70. Yeah, acha tuangalie. So tuanzie 70 ama tuanzie 69?
Tunaweza tuanzie 69, very good.
Okay, verse 69 inasema, "Now Peter sat outside in the courtyard, and a servant girl came to him saying, 'You also were with Jesus of Galilee.'"
Yeah.
Hiyo ni verse 69. Verse 70 inasema, "But he denied before them all, saying, 'I do not know what you are saying.'" Hiyo ni verse 70. Haya, 71 inasema, "And when he had gone out to the gateway, another girl saw him and said to those who were there. This fellow also was with Jesus of Nazareth. But verse 72 inasema, but again he denied with an oath, I do not know the man. Verse 73 inasema, and after a while those who stood by came to him and said to Peter, surely you also are one of them, because your speech betrays you.
Betrays.
I think hata tutaachia hapo.
Yeah. Yeah, betrays you.
So ama naweza endelea.
Unaweza malizia tu.
74 inasema, then he began to curse and swear, saying, I do not know the man. And immediately a cock crowed.
Yeah. Na hapo ndo akakumbuka, akawa na majuto sana, akaenda akilia.
Yes. So hata ningependa uguzie hapo vile walimwambia your speech
Your speech betrays you.
betrays you.
Na kabla hata tugusie hapo, hisia zao hata akiwakaribia, why is Peter not fitting in that kakuni ya watu?
Walikuwa wanamwambia
Yeye amekuja kisiri. Kumbuka Kristo anapigwa pale, yeye ameingia kisiri. Kisiri ni kumaanisha siwezi nikataka wajue kwamba mimi ni mmoja na Kristo.
wajue.
Lakini kumbe ni kama ana harufu ya Mkristo. Ni kama ako na harufu instinct, yani inasikika juu amekuja like a spy.
Yeah. Yeah.
So it's true to say ukikaa na Kristo Yesu, hata harufu yako, hata vile your presence can really be felt by the outsider.
Yeah.
Maana hawa wengine wakikaa naye wanahisi mbona hakumwambia aliye kando?
Yeah.
Maana tunajua hakika kulikuwa na umati mkubwa. So Peter kama alikuwa, there were many who were there gathered witnessing the last resort of Jesus itakuwa namna gani.
Yeah.
And so why is Peter in the first occasion anabadilisha hata position? So go to location one.
Yeah.
If you be an anointed of the Lord, if you have been interacting with Jesus, itabainika.
Yes.
Anabadilisha juu si unajua amekuja kisirisiri. Kwa lugha ya mtaa anasema kisniper.
Sniper. Yeah.
So huyu jamaa ameingia, ameenda tena station 2.
Yes.
I've seen myself in places where nimeuliza Mungu, even as we return to the same, am I really anointed? So places zingine unaenda, I don't announce myself. Places zingine when you say who you are, you notice like your announcement, they wanaona ni kulingana na kusema we ni nani, ndio wanakuchukua na vile umesema. But you go to some places and they are uncomfortable before even you say.
Before even you say it.
You know, we are used to say,
And I think that is the way, because you don't have to mention yourself who you are.
that is the way. Yeah, you don't have to go announce it.
But when you go somewhere where there is a lot of people who do not have the spirit of Christ, they will notice you.
Yeah. You look distinct.
Yes.
You are set apart.
Watasema, ai, na wewe mbona unakaa wa tofauti hapa?
Yeah. Mbona wakaa tofauti na wengine? So the speech. So he's talking, however much he tries to be composed, because remember, he wants to fit.
Yes. Yes.
Because he wants to get to know the last, what goes with Jesus' story, but he also wants to fit. So this story inanionyesha ni jamaa ambaye kwa ameishi na Yesu hizi siku zote, lakini katika siku za mwisho anataka kuingiana na hao.
Nataka kuwa mjanja kimpango hivi.
Lakini huwezi maliza ile harufu manukato umenuka.
Bado tu ana insist, wanamwambia.
Hapana brother, unatudanganya.
Yeah.
So Peter, however much he tries to fit, haiwezekani. And even his speech, maana alikuwa amekaa na mwalimu, hata alikuwa amebadilishwa muongeo wake. So his way of talking, his way of speech yake, speech si ndio presentation yako, tunaweza jua na vile unaongea.
Yeah.
So the way he would speak, walikuwa wanaona, huyu jamaa ni tofauti. And so this is telling us, if you be with Christ Jesus, unabadilishwa inside out. Kuna mabadiliko yanaonekana bayana ukikaa na Kristo. So kutoka kuongea kwako, usemi wako, mienendo yako, unakuta mawazo yako yanafikiria kama Jesus. We talked of the word author.
Yeah.
If I'm the author of a certain movie, everyone goes by the script.
Yes.
See, he is the author and the finisher of our faith. Hii jina author si ni ile ingine ya movie pale.
Yeah.
If mimi ndio director wa hii sinema, mimi ndio author wa hii, hivi ndio tunafanya vitu, I think you go by the rules. Mhubiri moja akasema kitu ambacho mi hufuata kila wakati. The endeavor of all citizens in the kingdom of God is to please the king.
Yes.
Kwa ufalme si kama hizi zingine tunaona president, The king sets the law, he is the law of the land, and the citizens go by the law.
Yeah.
So ukitaka kujua kama mfalme amenawiri, utaiona ikionekana kwa wananchi.
Kwa wananchi.
Kama ni serikali ambayo imefifia, utaona hata wananchi wamefifia.
Wananchi, yes.
So the health of the head determines the body. So if our head is Jesus Christ, then it should be reflected in the entire body.
Yeah. Yes.
That's why we say, greater is he in us than he, inasema, we are more than conquerors in Christ Jesus.
Yes.
Our conquering is as a result of Christ Jesus who conquered.
Yeah.
So Peter alikuwa anajaribu kuficha, kuficha, and it can show.
But yeah.
So the point of the day is telling us that if Christ has really come in your heart, if Jesus is really come in you, utakuta unaishi na mabadiliko sana. I wanted to read one verse, and it's a text on Ephesians chapter 5.
Uh-huh.
Ephesians chapter 5 shows us how imitators of Christ look like, how they look like.
Mm-hmm.
I don't know whether I can do that or we will go to, we'll do it.
You can summarize it at least.
Yeah, I can summarize it. So I'll be taking Ephesians chapter 5. Hebu tuione.
Yeah.
Inaanzaga na therefore be imitators of Christ.
Of Christ.
A really wonderful text showing us many things, practical things about a believer.
Mm-hmm.
Na itatufurahisha sana, but I really love Peter.
Yeah. No wonder aliachiwa charge.
Yeah.
Aliambiwa, you have to feed my sheep.
Yeah. Yeah.
Akaambiwa, akarudiwa mara mbili. Peter, you have to do this.
Yeah.
Mara ya tatu, Peter, you have to feed my sheep.
You have to feed my sheep.
Because Christ saw something in him.
So,
So Ephesians
chapter 5. So, we can begin from verse 1.
verse. Mm-hmm.
But the highlight, what I wanted to point out is, however much you are told to, this is the Christ nature, the Bible has much of the practicality.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
It point out sins, specific sins, fornicating, drunkenness.
Yeah.
You notice a lot of the epistles of Paul zimeandika sana kuhusu specific sins, because if you tell somebody, stop sinning, you know, people are in the place of Jesus died for our sins.
Mm-hmm. Yeah.
But what are these sins?
Yes. What has this?
What are these sins?
So tuisome from uh-huh.
We can begin at verse 1. We'll,
Okay, Ephesians chapter 5 verse 1 inasema hivi: therefore the followers of God as dear children.
yeah.
Verse 2 inasema, and walk in love as Christ also has loved us and given himself for us, an offering and a sacrifice to God for sweet smelling aroma.
Yeah, therefore be imitators of God as dear children.
Yes.
So the bottom line, the first point is the foundation of a Christian life should be imitating Christ.
Christ.
For instance, cases like Colossians chapter 3, verse 23. Let us do all things as unto the Lord, not as unto men.
Yeah.
It doesn't matter whether you're not in church, you are doing business, you are doing anything. Jesus anakuona. If you are doing that business in the mind of kamera inaniona ni Yesu, school kamera inaniona ni Yesu, I'm serving Christ wherever God sets me.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
So I am an imitator of Christ. For instance, Joseph. Joseph, hata kama ako Egypt kule, si ati ni Farao juu ameenda kazini ndo inanifanya naweza fanya dhambi.
Yes.
How can I do such a thing and sin against the Lord?
The Lord.
So someone who has already...
Ni kama
Huh?
nini, kamera CCTV bado inaniona mimi.
Inaniona.
So it's not about the king mwenye ameenda outside. It's about the king who I serve.
Yeah, who I serve. And how men fear people.
Yeye ananiona. Yes.
Wakristo wengi wanaishi juu pastor hajaniona, sijui nani hajaniona, mama wa kanisa, mama yangu hajui. They are going in campus. She was a good girl in school.
Mm-hmm.
She was a wonderful lady at home, kijana mzuri.
Yeah.
But when you are away where mom is not watching, why are you living kitu ingine?
Okay, I think for the last question, I would like you to tackle about, so that now we have understand that being a Christian ni lazima tufuate nyayo za Kristo, lazima tuvae ile sura yake, ndio hata popote tunatembea, watu watatu recognize kwamba these are Christians, because not because we are saying we are Christians, but because of the acts and the face, The appearance of ourselves.
Yeah. Nyayo za Kristo. Ya mfalme. Yeah. The number plate.
Yeah, itawaambia wao bila sisi kuambia kwamba these are Christians. So ningependa sasa uwashauri wale ambao ni Wakristo.
True.
I think pia unafaa utuambie kwa watu wajue kwamba being a Christian and also you have to live a life of holiness for you to be qualified as a Christian in the kingdom.
True.
Lazima ujue kuna utakatifu ndani ya Ukristo. Kwa sababu most of the Christians of nowadays, they are in Christians but they are not in holiness. Watu washafika ile level yenye mimi nimeokoka, naenda church, But tukiachana na church, remember first, your body is the temple.
Yeah, nimeokoka, yeah.
How are you treating your body as a temple of God? So ningewashauri ndio watu wajue kwamba katika Ukristo kuna gharama, Na tunafaa tuishi aje ndio tuweze kumpokea Kristo akuwe mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu siku za mwisho Yesu asikuje kutukana.
Kuna gharama.
Wakati sisi tulimtumikia duniani tukifikiria tulikuwa watakatifu, halafu yeye akatukana. Ningependa tufafanulia hapo na kutushauri, na pia wale ambao wanatufuatilia ambao bado ni Wakristo lakini hawajajua kuishi katika yale maisha ambayo ni matakatifu.
True.
Yeah.
Asante. Holiness.
Yes.
I think the word holy means set apart. Jina holy inamaanisha set apart. Na naona tumepokea kuna roho nyingi, lakini kuna Roho Mtakatifu. This spirit is set apart. Huyo akija ndani yako, unakuta mienendo yako, usemi wako, maisha yako, yani vile unafanya mambo unakuwa tofauti. For instance, kwa yule angependa kuielewa ni kama John the Baptist alikuwa amejazwa na Roho kutoka akiwa tumboni mwa mama yake.
Mamake.
Na maandiko yanasema hata chakula cha mama yake kilikuwa lazima asinywe divai, asifanye hivi.
Yes. Kulikuwa na rules.
Kulikuwa na rules.
Yes.
Juu uliyembeba ni mtakatifu.
Ni mtakatifu.
Alikuwa aishi na njia fulani. Let us look at, for instance, the birth of our Lord Jesus. The birth of our Lord Jesus is somewhere many people talk about the Virgin Mary, ambaye pia tunaona utakatifu.
Yeah.
Virgin birth. This virgin birth, wacha uone kitu Holy Spirit ana kwa Luke chapter 1.
Luke chapter 1.
Luke chapter 1. Alafu sasa tutafafanua holiness na yeah. Luke chapter 1 verse 20, 25.
Okay, tuko hapa katika Luke chapter 1 verse 25.
Yeah.
25 inasema, thus the Lord has dwelt with me in the days when he looked on me to take away my reproach among men. Aya, verse 26 inasema, now in the sixth month the angel Gabriel was then sent by God to the city of Galilee named Nazareth. 27 inasema, to a virgin betrothed to a man whose name was Joseph of the house of David. The virgin's name was Mary.
Was Mary.
Yes.
Hadithi yenyewe inaongea kuhusu bikira akampata mwana. Hadithi yenyewe inaongelea kuhusu the Spirit of the Lord will come upon you. I believe it's verse, is it 20? Let me look at, is it 35? Is there 35?
Let me see. Yeah, I think it's 35.
Yeah, 35.
Because it says that, and the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore, also that Holy One who is to be born will be called the Son of God.
Let's break it down.
Yeah.
Mary anauliza, mimi sijamjua mwanaume, itakuwaje mimi nitampata mwana?
Yes.
Swali nzuri sana. An innocent girl asking a very innocent question.
Question.
Now we are talking about carrying God in you. A human being carrying the Holy One of Israel, carrying the God who is known as holy and powerful and whatever, righteous, holy.
Yeah.
Now, how can a human being carry God? This is how it shall happen. The angel of the Lord said to her, the Holy Spirit will come upon you. Number one, lazima iwe kwa uweza wa Roho aje juu yako.
Mtakatifu
Mtakatifu, si roho yote, Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Alafu the power of the highest will overshadow you. What is overshadow? Katika sisi ambao pengine tunafanya mziki, utapata overshadow inamaanisha ni wasanii wawili, lakini huyu ana rap kuliko huyu.
Ni mwingine.
So anamcover. It's like you are the one who is not, you are not shining. Your fella is shining than you. Roho wa Bwana atakuja juu yako na nguvu za yule Mungu mwenye nguvu atakukava. Uko tayari kukosekana? Uko tayari kupotea? Uko tayari wewe uondoke nionekane?
Nionekane.
Mary alikosekana kama vile kuku anafunikia mayai kabisa, incubating, hidden kabisa.
Yes.
Ndiposa maandiko yanasema the power of the highest will overshadow you, therefore also the Holy One who is to be born will be called Son of God.
Son of God.
The Holy One who is to be born. Utakatifu hauzaliwi kwa kizazi hiki kwa watu wengi, maana bado wamekataa kuovershadowiwa.
Overshadow.
Hawataki Yesu achukue nafasi yote. Wanataka Yesu, hawataki
Tunamtafuta Yesu, but wakati anakuja tunakataa kuwa sisi tupotee, yeye aonekane.
kukosekana. Very good. So they don't want I decrease, you increase.
Yes.
So this word overshadow, are you ready?
Increase
I am a good businessman, but as long as I am a believer, Lord, you are the one who will be leading my business.
My business.
This is my family. But Lord, because you are the author of family, you are the foundation of family, foundation of my provision, the place where Christ is the supremacy. He takes all, Colossians inasema, he takes all preeminence. Kuna hii jina inaitwa preeminence.
Yes.
Are you ready for the Lord to take preeminence? Ndio yule anazaliwa ufunikwe kabisa utu, ufikira yako, mawazo yako, ndiposa I incubate holiness in you.
You
Kuna vile natembea, kutembea kwa Yesu kuzaliwe. Kuna vile mi nataka kuenda, niende kulingana na Yesu.
na Yesu.
Maandiko yanasema, follow me and I will make you. Aliwaambia fishers of men. But I love the place of follow me and I will make you.
Fishers of men. First follow me.
Follow me.
Yes.
Alafu nitaanza kukuunda ukue kama we ni wa samaki, mimi sasa nakuunda mvuvi wa watu. Wewe ni mwimbaji, sasa nakufanya mwimbaji aletae utukufu kwa Kristo.
Kwa Kristo.
Juu there is no one that was called to the kingdom of God to serve another endeavor.
I think umeitako vizuri and I believe watu wata understand more.
Yeah. Yeah. True.
So ningependa pia tukimalizia uongelee about before Christ died, the disciples were with him, but after death they disappeared.
Yeah, they were with him. Yeah.
Everyone went to his own way.
Yeah.
So pale Christ anapowatokea tena akawaongeresha na wakaamua kurudi sasa ile fully.
Truly.
So ningependa uelezee the believers kwamba some people outside, they have found Christ, but maybe na some reasons wakaamua tena kurudi kwa matendo yao ya zamani, kwa sababu pia ni vibaya ulikuwa umeokoka alafu tena ukaanguka, kwa sababu Christ aliongelelea historia watu ambao wana backslide, na akasema it's better for you kama ungekuwa umeokoka kuliko ulikuwa umeokoka alafu ukaacha mwangaza ukarudi kwa giza.
True. True. Ukaanguka. Backsliders, yeah. Ukarudi kwa giza.
Yeah, so ningependa uongelee historia wakati Christ alikuja akaongelesha wanafunzi wake after amefufuka. Why did he come back?
Yeah,
Kwa nini angesema wacha nitafute wanafunzi wengine ni watafute juu hawa nilikuwa na wao wameniacha wameenda kwingine?
Very good.
Yeah.
That's a really interesting one. Kama watu wa kawaida, wa mwanadamu anaanza lakini hamalizi vizuri.
Yeah.
Remember the words of our Lord Jesus. I love to pose the pattern.
Yeah.
The pattern is Christ, and then we follow, then we look at ourselves.
Yeah.
Maandiko yanasema kwa John chapter 17. John chapter 17. John chapter 17 is a very interesting place whereby there is the starting, there is continuing, and there is also finishing.
Yeah. John 17.
Verse 1 to 4.
Okay. John chapter 17 verse 1 to, tukianza na verse 1 inasema, Jesus spoke these words, lifted up his eyes to heaven and said, Father, The hour has come. Glorify your Son, that your Son also may glorify you. Verse 2 inasema, as you have given him authority over all the flesh, that he should give eternal life to as many as you have given him. Haya, verse 3 inasema, and this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent.
Verse 4.
Haya, verse 4 inasema, I have glorified you on the earth.
Anapeana account, report yake.
Yes.
Yes.
I have finished the work which you have given to do, me to do.
Underline finish, verse 5.
Aya, verse 5 inasema, and now, O Father, glorify me together with yourself, with the glory which I had with you before the world was.
Yes. Jesus has come and done a work. He has continued in the work, but he has made sure he has finished. Wakumbuka Paulo akisema, I have fought the good fight, I have kept the faith, and I have finished the race.
Faith and the race.
The race amemaliza. Kuna watu wanaanza lakini hawatamaliza.
Nimepiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza salama.
Eh? But ame give up.
Alafu akamalizia akasema, imani nimeilinda.
Imani nimeilinda. So the point of the day is there is the starting and the finishing well.
Yes. The finishing well.
You have to start it and you have to finish it well.
Yeah.
So the point of the day is that the reason why the disciples returned, there was a time the Lord was telling me, your belief of God is equivalent to the obedience you are showing.
Yeah.
Tukitaka kujua wewe ni mtu ambaye si mtiifu, uamini, tutaangalia utiifu yako.
Yeah.
Peter ameitwa na Yesu wakati Yesu alikuwa anatembea kwa maji.
Yeah.
Peter tutajuaje ni mtu wa kuyumbayumba? Peter alitoka kwa bota akaanza kuja kwa Yesu.
Kutembea.
Wakati alianza kuja kwa Yesu, at first we can say the man is a man of faith.
Yes.
But how do we know he's not fully ajaiva? Because ameanza mwendo vizuri like me and you and all of us.
Ameanza mwendo vizuri. And you, yes.
But now, fix your eyes on Jesus. Colossians chapter 2, set your mind on things above, not on things below.
Above, no things below.
Hide yourself in Christ, because if you tune your attention away, utaanza kuturn away.
You will sink.
So I believe I'm talking to somebody ambaye shida ilikuja wapi?
Yeah.
Ulitoa macho.
Yes.
Uliacha kufocus on the author.
Your focus ilienda kando.
So Peter started sinking. And we notice when he cried, when he was sinking, the restoration prayer was the shortest prayer you can make. Maybe you are there, you are falling.
Yes.
Save me.
Save me, Lord.
Alisema save me. And you can imagine, you know, chubliu. Chubliu. Ile ukiingia kwa maji pale si mchezo, ile si ya nchi kavu.
Yeah.
Alikuwa anazama.
Kitu alikumbuka tu ni kusema niokoe Mungu.
Save me. And the hand of the Lord was so swift to redeem him.
Yes. Yeah.
In other words, it's telling us that this is a journey, and for you to be perfect in the journey, you have to fix your eyes on Jesus.
On Jesus.
But if you tune your eyes away from Jesus, you may sink and perish. But remember to call on the name of Jesus, who is ever present.
But yeah. Jesus. Yeah.
So Jesus is ready to save us. It's not the desire of God we keep on falling, but the desire of God is that we focus on him.
On him.
So the point of the day is, he that started the good work will carry it on to the end.
Yes.
So Jesus is ready to carry the work to the end, but now we have to fix our eyes on him. So Jesus kurudi kwao, alikuwa anawarudi kutuonesha restoration, the redemption power.
Yeah.
The work he started, he's a God who is able to finish it. Because kama haja ascend, unajua lazima angewa assign ile duty ya kuendelesha kwa hiyo kizazi kingine.
Yeah, yeah. Yeah.
And so I love our God. The Lord is ready to minister to our weakness. The Lord is ready to minister to the points we have fallen. But then again, we need to do our part. We need to do our part. Even though God is so powerful, he wants our response. He wants our cooperation.
Yes. Yeah.
And so I think I can finish with a verse which is telling a view about the dreadfulness of deliberate sinning.
Yeah, yeah. Yes.
Hii maneno ya kusin deliberately because grace has come, tuache hii mchezo. Because the Bible is saying in Hebrews chapter 10, again this is to inanihamasisha na inahamasisha mwamini yoyote, kuna kamchezo kako.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Tuna abuse neema kwa nini?
Hebrews chapter 10.
Yeah, Hebrews chapter 10 verse 26.
Mm-hmm. Okay. Okay, 26 inasema, Hebrews chapter 10 verse 26.
Yeah.
For if we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sin.
Yeah. Pause it there. If we sin willingly after having received the knowledge of the truth, which is Jesus himself, there no longer remains a sacrifice for sins.
Yes.
Continue.
Aha. Haya, hapa tukiendelea na 27 inasema, but a certain fearful expectations of judgment and fury indification which will devour the adversaries.
27. Adversaries.
Yeah.
So maybe I can read it 28. Anyone who had rejected Moses' law dies without mercy on the testimony of two or three witnesses. How much worse punishment do you suppose will he be thought who has trampled the Son of God underfoot, counted the blood of the covenant by which he was sanctified as just a common thing, and insulted the Spirit of grace? Kama wakati wa Musa mtu alikuwa anayapitia yale akikosa, na sasa mtu akitukana damu ya mwana kondoo.
Yeah.
So, for we know him who said, vengeance is mine, I will repay, says the Lord. And again, the Lord will judge his people. So it finishes and saying, it is a fearful thing to fall in the hands of the living God.
Amen.
Yeah.
I think for today tunaweza malizia hapo kwa sababu topic ni moto, na maybe for those who are just following us, wale wanatazamia kuangalia hii podcast, mnaweza comment mtuambie if you feel that like hii topic tumeileta tungependa iendelee.
True. Hakika. Moto sana. True, true.
Pia wanaweza comment watuambie tunaweza endelea next time tuseme, because hii ni kitu ambayo iko serious, na for the people to be saved wanahitaji kuambiwa ukweli, wanahitaji kuambiwa maandiko vile yanasema.
Yeah. True.
Ndio usikue uko pale umekaa ukisema umeokoka, but reality yako iko tofauti na uokofu.
Ni weird.
So ni vizuri tupate hizi teachings, na naamini zinasaidia wengi, kwa sababu tumeitwa tueneze injili ya Kristo.
True. Very true.
Na kueneza injili ya Kristo ni kuambia watu kweli, si kuanza kupita kona kona tuseme hapa kunaenda, hapana. Ni kuwaambia vile neno inasema.
True.
Kwa hiyo nakushukuru kwa kupitia, na in God grace naamini tutaendelea kukuwa na hii topic until watu understand what is Christianity, na watu waache kusema kwamba Christianity ililetwa na mtu.
Thank you. Man. Yeah.
No one brought it.
Nobody.
This was a God giving us so that tukue tuna communicate na yeye.
Man.
Hata wale watu ambao waliandika hizi vitabu, they never wrote it because walikaa chini wakafikiria. It was the Spirit of the Lord was inspired them to do, because walikuwa commanded, go write this, go do this.
They were inspired. Yeah. Yeah, very true.
So kwa wale wa Kristo, because the Bible says that wale wako nje ni wa Christ, wale wako ndani tumepewa neema ya kuweza nini?
Yeah.
Kuwafundisha, kuwaelimisha, kuwakosoa, kukosoana kwa upendo.
Kwa upendo, yeah, very true.
Christ anasema kwa upendo. So wakati unapomuona mwenzako anaanguka na yeye pia ako katika Christ, ni vizuri mnakosoana kwa upendo, unabeba mzigo wake na yeye anabeba mzigo wako.
Very true.
Kwa hiyo mimi naweza sema sijui naweza iongeaje, lakini wape tu neno ya mwisho ndio tumalize kipindi.
Yeah. Amen. Glory to God. And so if you've been watching us, you need to understand that Christ is the foundation. Katika safari ya wokovu, lazima Kristo awe ndo msingi wetu, because kama nilivyosema Luke chapter 12 verse 2, looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Tukimuiga Kristo, tutapata yeye hana dosari. And maandiko yanasema kama ni kujaribiwa, alijaribiwa kwa kila hali, lakini hakuanguka. So kama unataka mtu ambaye alianza na akamaliza vizuri, tunaweza kumuiga Kristo Yesu.
Hakuanguka. Kristo.
Yes.
Ningependa pia tumalizie kwa maombi.
Okay.
Yes.
Yes, we glorify God. Father, we worship your holy name. Father, we adore you again. Neno lako ni tamu sana na wakati tunalianza linatuelimisha, hata sisi tunanolewa kwa njia ya kipekee. Asante Bwana wa mabwana, mfalme wa rehema, because today, Lord, we have studied your word and how you desire holiness to be upheld within us, Abba Father. Baba wa rehema, ninajua kuna mtu pale amekuwa na struggle, kuna mtu pale amekuwa anajaribu kwa uweza wake, lakini hatujaambiwa tujaribu kwa uweza wetu. Tumeambiwa tumtazame mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Holy Spirit of God, are you not the helper? Are you not the encourager, the comforter, the counselor ambaye tunaita dakika hii uwawezeshe watu wako, utushike mkono hadi tumalize vizuri. Point us to Jesus, point us to holiness, because without holiness no one will see God. Thank you, Lord Jesus, because you are doing a great work and you shall continue impacting your people for the glory of the name of the Lord. Asante, unaendelea kulitakasa kanisa lako, maana unarejea kumchukua mke wako ambaye the bride of Christ, ambaye utampresent before the Father. Thank you that we'll be found worthy, we'll be found perfect on that day. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.